Kuhusu mimi na Kajala, huu ndo ukweli wangu wote ambao ningetamani mufahamu.
Mtu nikishampitisha kwenye moyo wangu au nikishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu anayetoa ni Mungu bana. Yeah.
Hivi kwa mfano leo hii Forbes wakaja hapa, au sio, wakasema bana tunataka kuangalia kuestimate utajiri wa Harmonize. Atakaa kwenye renki gani ya wasanii wa Afrika Mashariki, kwamba yeye atakamata namba ngapi unadhani?
Namba 1 I think.
Namba 1.
Yeah.
Akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani kiasi gani?
Hapana, mimi utajiri wangu nimeridhika nao hata ikiwa milioni 1. That's why I'm telling you namba 1. No one can be you.
Yeah.
Yeah.
Hai, before hujaulize hiyo mchongo, nakumbusha tu kwamba tuko na Guinness pamoja na Star Times. Na Guinness wana mchongo wa kuonyesha mechi bure kwenye screen kubwa. Na weekend hii kuna games mbili ambazo ni kubwa sana. Tottenham wanacheza na Manchester United, alafu Man City wanacheza na Newcastle. Mechi zote hizo zitaonyeshwa kwenye bonge moja la screen ambayo itafungwa pale Dance Club maeneo ya Mwenge. Hiyo ni kesho sasa.
Wawa.
Na kwa watu ambao watafika maeneo yale wanaweza kubashiri na ukipatia kwamba ni timu gani ya kwanza kufunga goli, mchezaji gani atafunga goli, timu gani pointi ambazo atazichukua pia. Kuna zawadi ambazo zinatolewa pale na Guinness, lakini inabidi uwe eneo la tukio uulize swali, uulizwe swali, uulizwe swali.
Swali.
Yeah, and then ujibu, na ukipatia ndo hizo zawadi zinapatikana kutoka Guinness. So kesho tunakutana Dance Club Mwenge. It's Guinness baby.
Wimbo mmoja mkubwa sana duniani. Shout out kwa wote ambao wanashirikiana kakangu.
Yeah.
Yeah.
Umezungumza jinsi ambavyo washikaji wameondoka kwenye gang ya Konde, vile hukuwadai hata 10, zaidi uliwa bless tu waende wakafanye maisha yao, zaidi uliwapa ushauri. Ila kwa wewe ulivyotoka kwenye lebo ambayo ulikuwa nayo, tulisikia zile vuta ni kuvute na gharama ya fedha ambazo ulizirudisha kwenye lebo. Top of that akatoka pia kijana mwingine kutoka kwenye ile lebo ambayo ulikuwepo wewe, nazungumzia Rayvanny.
Yeah, Vanny Boy.
Na kodi zikasema kwenye ile lebo alitoka alilipa kama B. Aha. Lakini sasa hivi pia Rayvanny anaonekana back kwenye ile lebo ambayo ametoka kuifanya, bado yuko na mshikaji na vitu kama vile. Hiyo inaonyesha kwamba jamaa hajatoka kwenye game, au hiyo ina maana gani kwako?
I mean, mi sio mtu wa kuangalia sana plani za mtu, na mi mwenyewe pia sitaki kuwa kioo cha jamii, yani kwamba mi sitaki mtu aniige mimi eti kwamba eti kwa kuwa Harmonize alifanya hivi basi na mimi nafanya hivi, no, hapana. So all good, kwa sababu at the end of the day hamna mtu ambaye anapenda mambo ya magomvi, afu ugomvi sio sifa nzuri. Kwa hiyo na mimi siwezi kulazimisha mapatano wakati situation yangu hainiruhusu. Na hata eti tuseme eti tuseme Rayvanny leo angejiingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi ningemdharau eti kwamba kwa kuwa Harmonize katoka hivi basi na mimi nikitoka hivi ndo nitatusua. Angeonekana sio smart, lakini yeye ni smart na ametafuta njia yake mwenyewe na amechagua njia yake and I'm proud of him. Mimi na Rayvanny tunaonana almost, I mean, of course tunakuwa tunasafiri safiri sana, lakini almost tunaonana kwa sababu sometimes kuna addiction tuna share, so sometimes most of the time tunakuwa tuna meet. Kwa hiyo mi sina comment kwenye hilo, na hata mimi siwezi kuendesha record label yangu kama ilivyokuwa inaendesha record label nilotoka, kwa sababu tena huu ni ukoloni tena, sio unaona. Kwa hiyo like mimi na ndoto zangu na set up vipi muziki wangu na aina ambayo nataka niwasiliane na watu, kuna aina ambayo nataka niishi na watu, so I think I'm just proud to be me. Mi si comment kwenye biashara za watu.
Hebu niambie kuhusiana na mambo ya beef na kiki. Beef na kiki na mziki wa kibongo. Huwa unashiriki kufanya beef na makiki ili kuboost game? If yes, why? If not, yeah, why? Na unamwambia nini yule ambaye anasikiliza radio kama msanii anataka kuja kufika level ambayo nyie mpo?
Why? Dot. Kitu kimoja, Brother Adam. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sitaki mtu aniige. Na hamna mtu anaweza kuwa mimi kama vile ilivyo kwamba mimi siwezi kuwa Brother Adam, si ndio? Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi, especially kinahusu muziki na count kwamba sio kitu ambacho mimi nilikihitaji, kwamba I've never wanted to be a musician. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea, labda ningekuwa nacheza mpira ningesema da, Hii vipi? Umeelewa? Lakini imetokea kwenye music. Kwa mfano hii situation yote ambayo tunaizungumzia, kwani tulipanga? Imetokea to the life, the real life. Umeelewa? Kwa I have to talk about it. Kwa hiyo ukiona kama ni kiki, it's fine. Me, I'm living my life. I have to explain. Inawezekana labda value inapanda zaidi zaidi. Kwa kile unachokifanya kwa kuwa kinakuwa ni news kubwa, mtu anaona kama amefanya kiki, which is I'm glad about that, but me, I'm just living my life. Hapa sio kwa mtu, we are home. Si ndio? Yes, like kile unachoongea kitu kinanihusu mimi, that's my life. Hamna kitu ambacho nakitengeneza, si ndio? Tukisema tuzungumze kuhusu Sara, yes, was me, nilikuwa kwenye mahusiano naye. Si ndio? Na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini nika stress kwamba eti nifanye kitu gani nizungumziwe. Ukiona nimepost kitu, that's how I feel right now. Nikiwa naogelea nitapost like I'm swimming right now.
Good.
Kabla ya swali ya dozen au kabla ya swali langu.
Yeah, yani mimi ngoja kabla ya swali lako. Yaani hili swali nikiliacha sasa hivi nitalisahau.
Oh.
Wakati wa hizi issue zako na Kajala zinaendelea, ulikuwa unaandika sana vitu vingi kwenye Insta story. Moja ya vitu ambavyo uliviandika mwanzoni kabisa before haijatokea hiyo issue ni jamaa baada ya kutangaza tamasha lao wakati lebo ambao ulikuwa unafanya nao kazi, ukasema hauko tayari kufanya nao kazi, and then baadaye uka change your mind ukasema okay, Mtwara tokeeni mwa support. Yaani unaonyesha kwamba uko tayari kufanya nao kazi. Swali ni uko tayari kufanya kazi na Diamond wakati wowote ule, iwe ni kwenye tamasha ama ni collaboration?
Kwa hiyo watu lazima watambue kwamba industry yetu imekuwa sana. Kama unavyoona watangazaji walivyo na IQ na wanavyosaidiana kuchagua hii ni sehemu nzuri, sehemu mbaya, au waandishi wa habari wote walivyokuwa na IQ kujua wa post kitu gani, waripoti kitu gani. Hata kwa wasanii pia tuna IQ, tunakuwa. Unajua ukitaka kumsaidia mtu muda mwingine, unaweza kuwa ukamdanganya. Unajua kabisa huyu unavyomuona huyu amelewa, huko kuna askari huko. Kwa akienda huko atakamatwa. Umeona bwana? Unaweza ukamdanganya tu bana, hey, unaenda wapi? Manzese, njia Manzese sio hii, nenda hiyo hapo tena. Kwa the main point wala ilikuwa ku hate, kwa sababu ninge hate ningenyamaza kimya, lakini hapo kuna kamera ngapi sasa hivi? Tunauliza, tunazungumza, Watanzania wangapi sasa hivi wanasikiliza? Like everybody knows kuna kitu kinaenda kutokea Mtwara, right? My point was support. So support nyingine lazima, sio lazima uonyeshe kwamba, imagine kwa mfano mimi ningesema, hey bwana nitakuwepo Mtwara siku ile ile. Ningesema tena ameanza shobo huyo. Anasanda huyo.
Baba Levo alisema.
So umeelewa, kwa sometimes kuna the way you could deliver message. So mimi niseme tu kwamba muwe proud tuna wasanii wetu, wasanii wenu, tunajifunza, tunaenda nje tunajifunza, tunajua kabisa kitu gani naweza kukifanya. By the way, mimi sina kabisa the time, siiti, siwezi nikasema ni cheap na siwezi nikasema ni kubwa sana publicity ambayo ipo kwenye maneno maneno. Kwa sababu at the end of the day tunabishana kwa lugha hii moja, lugha yetu adhimu, na ina stories zetu zinaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is at the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So.